Maana ya mentality? WIZKID juzi kasema mi sio msanii wa Afrobeat. Naona Harmonize naye kairudia hiyo. Sio msanii wa Afrobeat. That's the mentality, bro. Unajua sometimes wanasema maneno wanaumba. WIZKID anachoonyesha ni mentality. Ameonyesha mentality. Yo, kaambia nyie, kwanza sitaki, sijawalazimisha mposti albamu yangu. Alafu mimi sio msanii wa Afrobeat. Maana yake nini? Mimi ni msanii wa kimataifa. Mimi ni international artist. Sio Afrobeat, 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 Afrobeat. Watu wanavuka. Mimi ni international artist now. Sure, yule ni msanii wa kimataifa. Unaelewa? Na ndio maana leo tuje kwenye mpira unaambiwa mchezaji wa kimataifa, mchezaji wa kulipwa. Wakati wachezaji wote wanalipwa. Why huyu awe mchezaji wa kulipwa? Ni mchezaji ambaye ni professional international. Mchezaji wa kulipwa Tanzania, Simon Msuva. Unaelewa vizuri? Yes. Haya, ukija kwenye wasanii wa Kimarekani, Drake. Drake ni Mkanada. Unaelewa? Drake ni Mkanada, lakini wewe huwezi kusema leo msanii wa muziki wa Canada. Leo useme eti huyu ni msanii wa muziki wa Canada. No, Drake ni international artist, bro. Burna Boy msanii wa Afrobeat, lakini uangalia kabisa ni international artist. Na ndio maana WIZKID amewapiga beat ambaye yo, mimi sio msanii wa Afrobeat, maana yake mimi ni msanii wa kimataifa. Hajasema yeye ni msanii wa Marekani, hajasema msanii wa Uingereza, hajasema msanii wa Tanzania, ila hataki limitation. Hiyo ndio mentality. Sitaki limitation. Mniambie mimi ni Afrobeat, Afrobeat. Mimi ni international artist. Mnavyoandika andika msanii wa kimataifa WIZKID, msanii wa kimataifa WIZKID. Hiyo ndio tafasiri ya kitu kinaitwa mentality. Harmonize akaichukua akasema yeye sio msanii wa Bongo Flava, ni shabiki wa Bongo Flava. Yeye ni msanii wa kimataifa. Sio kwamba Harmonize amesema mimi ni msanii wa Nigeria au msanii wa South Africa au msanii wa Marekani, msanii wa Kenya. No. Ameondoa mipaka. Ameondoa limitation ya maneno. Msanii wa Bongo Flava au ni msanii? No. Mimi ni msanii wa kimataifa. Hiyo ndio kitu kinaitwa mentality. Wachache sana wenye hiyo mentality. Yaani mtu anajitabiria yeye, yo mimi ni fulani, mimi ni msanii fulani fulani. Hiyo ndio kitu ambacho watu wengi wamekosa. Watu wengi wamekosa. Watu wengi wanajiwekea limitation kwenye maneno, kwenye kauli zao. Kauli zinaumba na kauli zinaweka limitation. Kwa hiyo kwa kweli mimi napenda sana mentality ya Harmonize. Usijiweke kiloko artist. Ji proud, yo mimi ni msanii fulani. Mimi yani ukijiweka, mimi kuna kauli moja, kuna video moja naionaga ile ya wachezaji watatu wa Man United, Manchester United. Rio Ferdinand ya zamani kweli, Cristiano Ronaldo na Anderson. Mtangazaji akawa anauliza mchezaji gani? Yaani ni mchezaji gani namba moja duniani? Unaelewa? Mchezaji gani namba moja duniani? Rio akasema Maradona. Unaelewa? Anderson akasema nani si Maradona, si nani, kamtaja msanii mmoja. Hiyo ni Anderson. Ronaldo akaulizwa akasema me. Ni wakati kipindi hicho bado hajulikani. Akasema me. Why you? Mimi nataka kuwa namba moja. That's when najiona mimi namba moja. Leo tunapozungumza tunazungumza kitu kingine kabisa. I think ukienda kusearch hiyo utaipata hiyo video. Nenda kaisearch hiyo video, itafute, wasikilize, angalia neno mentality ilivyo. Neno mentality lilivyo. Unaelewa? Linajenga. Kwa hiyo kikweli unapozungumzia mentality ya wasanii wengi, wasanii wengi wanajiwekaga yani mentality za kiloko yani. Yaani mzee anaona, mimi siwezi kumfikia mtu fulani. Why? Why usifike? Why usifike kama unafanya kazi? Wanaimba kama wewe. Unaelewa? Yaani sisi mziki wetu tu kupitwa na Afrobeat na nini ni quality ya mziki. Quality ya mziki unajua inasababishwa na nini? Quality ya mziki inasababishwa na sisi kufanya kazi kwa mazoea. Kwa nini mazoea? Tunafanya kazi na watu wale wale. Utaenda kumchukua Pato Ranki, utamchukua Koffi Olomide, utamchukua nani, unakuja kushuti na Estukizi. Sio kwamba Estukizi ni producer mbaya, no. Badilisha ladha. Unapobadilisha ladha, tunategemea kuona quality ya mziki. Nakupa mfano mmoja. Zamani kulikuwa na Makochali, kulikuwa na Majani, kulikuwa na Master J.
Alafu kulikuwa na mwamba anaitwa Mika Mwamba. Naenda katafute beats ambazo katengeneza Mika Mwamba, mzungu fulani hivi. Mika Mwamba kamtafute huyo. Ndio aliotengeneza ngoma ya Dudu Baya, nakupenda mpenzi, sio penda cha, nakupenda mpenzi, tigicha. Nani wakwe. Katengeneza na ile Bongo Flavor ya Chidi Benz. Bongo Flavor. Bongo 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 flavor. Bongo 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 flavor. Mara nyingine najiuliza unazuru namna gani? Mika Mwamba kafanya beats nyingi sana. Sasa lazima hata sisi wasanii wa sasa hivi kuweka quality ya mziki, kuna vitu lazima tuvibadilishe. Directors, producers, sio kubadilisha hawawezi. Badilisha ladha, isiwe ladha ile ile ya producer yule yule. Badilisha ladha, change, fanya na producer wa nje. Kuna wimbo Harmonize kaufanya na producer si wa Rwanda, si wa Nigeria, yule ile ya Zanzibar. Sikiza melody, sikiza beat ile ya Zanzibar. Wewe, bonge moja la beat. Sema tu wimbo haukuwa mkubwa. Bonge moja la beat. Kwa hiyo quality ya mziki sisi, quality yetu ya mziki sisi, kwa sababu sisi hatutaki kuchanganya ladha. Tunataka watu wale wale tu. Kinachobaki quality ni ile ile. Tuchange ladha. Ladha ibadilishwe, tubadilishe, tuchanganye ladha. Kwa kweli ukija kwenye upande wa wanawake bado tuna safari ndefu kwa upande wa wasanii wetu wa kike. Bado tuna safari ndefu. Niamini mimi ninachokwambia. Leo tunawaona wasanii wetu wao ni kujituma tu, ni mentality tu. Angalia RAYVANNY wanazurura chini, nani I mean India, mataifa kazurura, unaona kafanya sio na kina nani, sio kina na wasanii wa India anafanya collab nao, mara kaenda Ufaransa, mara wapi. Yes, that's mentality bro. Hawezi, yani mwakani RAYVANNY sio huyu tena. Hizo collab zikitoka sio huyu tunaomuona RAYVANNY. Niamini mimi. Na ndio maana even hata juzi nikamwambia Harmonize, huku usiendelee kujitengeneza kama local artist. Huku na unataka kutuprove nini? Nini unataka kutuprove? Wewe ni msanii mkubwa Afrika Mashariki bro. Nothing. Tunajua. Huko nje kama tunachuana tuchuane na watu wa popo wa Nigeria. Unaelewa? Tuchuane huko. Unataka kutuprove nini? Acheni kujiminya, yani mimi, yani mizunguko yangu ni hapa hapa. No. Waza nje, waza extra mile. Mentality badilisha. Na ndio maana leo najaribu kuongea na Nandy. Change baadhi ya vitu Nandy. Quality ya muziki inataka kubadilika. Kwa kweli mtu ambaye ana mentality ya kitofauti, ukimtoa RAYVANNY ni Harmonize. Man, hiyo mentality ya jamaa ni yeye tu yani. Yaani mentality yake yeye tu. Aguse tu same pa. Yaani yule jamaa kwanza ni Mnyamwezi, alafu ninajua muziki. Yaani Harmonize ni Mnyamwezi alafu anajua muziki. Na ndio maana vitu vingine anaweza kawa naongea na cheka pale. Mimi msiniite tena msanii wa Bongo Flava. Mimi ni shabiki. Na kataja ngoma bora ni ile Dharau, Da pamoja na Mapozi. Mimi ni shabiki wa Bongo Flava. Mimi sio. Yes. Yes. Ana kosa pale. Bro, hiyo ni mentality ya mtu ambaye anataka kuwa mbali. Yes, mimi nataka kuwa international artist now. Mimi ni international. Kataja kwa mwaka huu, kwa miaka mingapi? Nani kafanya collab na msanii wa Marekani? Yes, kajidefend vizuri. Kaongea sahihi. Nani? Hakuna. Kwa mimi, kwa sababu mimi ndo nimefanya, mimi ni international artist, sio Bongo Flava tena. Yuko sahihi. Yuko sahihi. Hakuna kweli. Nani kafanya kazi na kina Bob Shmurda, msanii wa Marekani? Nothing, hakuna. Sasa kama hakuna, why usiniite mimi international artist? Kwa sababu nafanya collab na wasanii wa kimataifa. Why? Hiyo ndio point yake. Yes, international artist tunataka uwe hivyo kweli, uwe mbali bro. Baadhi ya vitu ukivibadilisha wewe uko mbali sana. Kwa hiyo kweli kwenye swala la mentality ni kitu ambacho kinaanzia ndani hapa. Mentality yako ndio inakupush, inakupeleka mbali zaidi. Honestly speaking, shout out sana kwa Konde, shout out sana kwa RAYVANNY. Yaani RAYVANNY, yani tuendelee kumpongeza sana. Kiukweli ameibeba sana Bongo Flava. Sana. Yaani kiukweli sometime unaongea nini? Utasema nini? Utamwambia nini? Kiukweli anapambana. Hizo route tunazozifanya, mimi nabaki na neno langu. Fanya route zote hizo, lakini ziwe za kimziki. Yaani kile ukikanyaga uache kitu, uwe na effect. Fanya collab kweli. Na ndio maana mimi nikamwambia Harmonize, huu ni wakati wenu.
Kuna wasanii ambao unaona kabisa wamegota, lakini this your time bro. Kuna baadhi ya vitu change mentality yako, tunataka uto usishie kwenye maneno tu. Mimi sio msanii wa Bongo Flava, mimi international artist, it's okay. Lakini hiyo neno international artist unaifanyia nini? Kwa unapotaja swala la mentality, yani tusione kama wasanii wetu sisi, yani tumewekewa limit yani. Yani tumeambiwa ni kuna vitu yani lazima uwekezaji tufanye kweli. Kuna sehemu tujitahidi kwenye swala la uwekezaji, hata hawa Nigeria tunawafikia. Yani amini mimi, tukiwekeza kwenye quality, even hata sisi tuna uwezo wa kuwabeat wa Nigeria yani. Kwa sababu gani nasema? Ukiangalia kwa mfano kwenye upande wa YouTube, jana nimeona kuna moja ya jarida kubwa kutoka Nigeria limeandika wasanii ambao wana wafuasi wengi YouTube. Guess what? Msanii wa kwanza na wa pili wanatoka Tanzania. Anaingia msanii wa tatu kutoka Nigeria. Msanii wa nne anatoka Tanzania. Wanakuja wa Nigeria 5, 6, 7, 8, 9 anatoka Tanzania. Halafu 10 Nigeria. Kwa ukiangalia katika top 10 sisi tumeongeza wasanii wa nne. Kuingiza wasanii wa nne kwenye top 10, wasanii 6 wote wametoka Nigeria. Hakuna msanii ambaye anatoka nje ya Nigeria. Na hii ni kwa sababu gani? Sisi wasanii wa Tanzania tuliwekeza kwenye upande wa digital. Sasa YouTube, Insta, tumewekeza kule. Msanii namba 1 ambaye ana subscriber wengi ni Platinumz, ana milioni 8.7. Hili ni jarida la Kinigeria limeandika. Unanielewa? Jarida la Kinigeria limeandika. Nimeona hapa Wasaudi wamekuja kuipongeza sana Tanzania. Yaani ni kwamba even South Africa wao wanafurahi kuona Nigeria kuna sehemu imepigwa kwenye mziki. Kwa sababu ukija kwenye factors zozote zile mbali ya Tyla, Nigeria, of course South Africa sehemu ambayo imewapiga wa Nigeria, wa South Africa ndio wamewin Grammy nyingi zaidi. Yaani katika taifa ambalo limewin Grammy nyingi ni South Africa. Akina Black Coffee wale wameshinda mengi sana kule. Sasa ukija kwenye kidetail hizi za kawaida, huwezi kuwabeat wa Nigeria, huwezi kuibeat Nigeria. Na ndio maana hapa kwenye upande wa YouTube Tanzania tumebeat Nigeria, tumewachapa. Ndio maana msanii wa kwanza na milioni 8.7 anatoka Tanzania, Platinumz. Msanii wa pili Rayvanny ana milioni 4.9 anatoka Tanzania YouTube. Msanii wa tatu Burna Boy ana milioni 4.6. Unaelewa? Msanii wa nne Harmonize, wa tatu ni Burna Boy, wa nne ni Harmonize ana milioni 4.43. Msanii wa tano Rema 4, CK 3, Davido 3.9, Mr Flavour 3.2, anakuja Zuchu ana 3.1. Alafu tumaliza na WIZKID ana 3. Even Zuchu kampiga WIZKID. Tusizungumze oh, hii sio sehemu ya kibiashara, wenzetu hawajawekeza. No. Lazima kuna sehemu na wao wanaitegemea. Yaani usicriticize YouTube kwamba sio sehemu ambayo ya kibiashara. Ndio maana wapo. Yaani sehemu ambayo unaweza ukaitoa sio nzuri kimuziki, wasinge kuwepo. Wapo na wao wanaona wamepigwa na Watanzania. Kwa kama tunaweza kuwabeat huku, popote pale tuna uwezo wa kuwabeat tukiwekeza, tukifanya uwekezaji. Sisi tumewekeza kwenye content sana YouTube. Mtu anaenda live, anaenda YouTube, sio anaenda kwenye show anapeleka YouTube. Sasa wenzetu hawawekagi hivyo vitu sana sana. Matamasha anayaweka na yuko live YouTube kwenye tamasha lake, kwenye show yake, unaweka subscriber wengi. Unaelewa? Sasa huku tumewabeat. Lazima tutafute sehemu nyingine tena tuwabeat wa Nigeria. Tukiweza kuwabeat hata kwenye maeneo matatu, sisi tuko level nyingine kabisa, na hii itabadilishwa na kitu kinaitwa mentality. Harmonize kweli ni international artist, lakini lifestyle ni ya local artist. Why? Change hivyo vitu. Route itakuwa ziongezeke, route tukapata exposure nje. Lifestyle isiwe ya kiloko artist, isiwe ya kiloko, isiwe ya kinyumbani nyumbani. Lifestyle tuichange bro. Ndio maana nikakwambia kweli uko sahihi kujiita wewe sio msanii wa Bongo Flava, wewe ni msanii wa kimataifa ndio, lakini vitu change. Ukichange hivyo vitu usionekane huyu anaongea naye anajijaza, mbona yeye mwenyewe yani maisha yake ya kilokoloko tu.
Change even lifestyle. Ukijiita msanii wa kimataifa, vitu vingi vinabadilika. Sio kufanya collab tu, even lifestyle inatakiwa kubadilika. Lifestyle itachange vipi? Unatakiwa uwe unajimix na watu. Jimix, jichanganye nje. Ndio maana RayVanny leo, ndio maana anajichanganya. Wasanii wetu tujichanganye. Huu ni wakati wenu yani. Hakuna wakati mara mbili. Hii nafasi kisha potea hairudi tena. Hiyo nafasi kisha potea hairudi tena. Kwa kama ni wakati wenu, tutumie kiukweli hiyo wakati. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri. Tukutane next time kwenye Bongo5.